Moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa vitabu vya Babu Haji, wapenzi wa pete, wapenzi wa vidani, fimbo pamoja na mambo mengine mbalimbali, inshallah taala, kwa idhini ya Allah subhanahu wa taala, na kwa utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu wengi sana wananisumbua kwa sababu kila Ramadhani ikifika huwa ninaweka ofa, nawapa watu ofa ili waweze kupata vitu insha Allah, kutokana na ugumu wa maisha, kutokana na kusimama kwa baadhi ya kazi inshallah. Ofa hii nawapeni ofa kwa vitu 16 ambavyo vikiwemo vitabu, vidani, pete pamoja na fimbo inshallah taala. Kitabu cha miujiza kilikuwa kinauzwa 1,500,000. Sasa kitabu cha miujiza nitakupa kwa shilingi 900,000. Kitabu cha miujiza utakinunua kwa shilingi 900,000. Red Book ni shilingi 700,000, utauziwa 400,000 msimu huu wa Ramadhani inshallah taala. Black Magic ni 5,000,000, utakinunua kwa shilingi 3,500,000. Vipo vya kutosha. Kitabu cha wafu, kitabu cha wafu ni shilingi 700,000, utakinunua kwa shilingi 400,000. Kitabu cha elimu dunia, hiki kinauzwa shilingi 150,000, utauziwa kwa gharama ya shilingi 100,000 kamili. Kitabu hiki cha wafu nilitoa ofa, ni muda mrefu kidogo, lakini bado ofa hiyo itaendelea, kwa maana ya kwamba watu wanaendelea kufaidika na kitabu hiki. Kuna bwana mmoja kutoka Mwanza huko kachukua kitabu cha wafu, anasema babu, hiki kitabu kikiandikia barua zake na ukakiposti vizuri kabisa, mashallah. Sasa hivi najua mganga au mtaalamu wa tiba za asili akiwa na kajumba kake akamiliki na kagali, alhamdulillah, mradi watoto waweze kusoma na kwenda shule. Halafu tunarudi katika kitabu cha Uchawi wa Zamani. Uchawi wa Zamani namba 2 kinauzwa shilingi 50,000, lakini kwa ofa utakipata kwa shilingi 30,000. Uchawi wa Zamani namba 3 ni shilingi Uchawi wa Zamani namba 3 kinauzwa shilingi 70,000. 70,000, lakini utauziwa kwa shilingi 50,000. Kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 4 ni shilingi 100,000, utauziwa shilingi 70,000. Asante sana. Uchawi wa Zamani namba 5, kitabu hiki cha Uchawi wa Zamani namba 5 kinauzwa shilingi 150,000, utauziwa kwa shilingi 100,000. Kitabu cha wafu, nimerudia tena kitabu cha wafu kwa sababu kitabu hiki ni kitabu kigeni, lakini kila mtu anahitaji mafanikio na mambo mengi mbalimbali. Kitabu hichi utauzwa kwa shilingi 400,000. Fimbo za Babu Haji, fimbo za miujiza, fimbo za ndagu ni shilingi 300,000, lakini utauziwa kwa gharama ya shilingi 200,000. Pete ya jicho ni shilingi 500,000, utauziwa kwa ofa kwa gharama ya shilingi 300,000. Pete ya ringi ni shilingi 150,000, utauziwa kwa shilingi 100,000. Pete ya psycho, pete ya pentagram, pete hii inauzwa shilingi 200,000, lakini utauziwa kwa shilingi 150,000. Asante sana. Wabeja sana kundegeleka soda ya ngeni. Asante sana. Kidani ni shilingi 300,000, badala ya shilingi 500,000. Asante sana. Kitabu cha uchawi wa miti ni shilingi 50,000, lakini utauziwa kwa shilingi 30,000. Kitabu cha sayansi kwa tabibu, sayansi ya tiba kwa tabibu ni shilingi 150,000, lakini utauziwa kwa shilingi 70,000. Asante sana. Hii ni ofa kabambe kabisa, ni ofa mzuri kabisa kwa wale wapenzi wa vitabu vya Babu Haji. Niwatakie Ramadhani njema, niwatakie mfungo mwema. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awaondoshe kila aina ya mitihani, ili kusudi mkaweze tu kuimaliza Ramadhani kwa uzuri na muweze kufanya kazi zenu kwa uangalifu, kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.